Habari mkubwa, unaitwa nani?
Ah, mzuri sana. Naitwa Dawoh KE.
Umekuwa hapa tangu lini?
Kama miezi 4 hivi.
Unalipwa kila baada ya siku ngapi?
Baada ya 6 days, yani ikifika saa to kila mtu anakamata kakitu.
Jumamosi hapa kila mtu anakamata kitu.
Mapema sana. Hiyo ndio siku sisi huwa matajiri.
Ati Jumamosi kila mtu ni tajiri.
Yeah, na by the way unapanga kujenga houses ngapi hapa?
2500 houses.
Wow. Hiyo inamaanisha vijana watapata kazi hapa.
Ile watu watakuwa wanafanya kazi hapa ni kama watu 6,000.
6,000 utakuwa umeokolea mayouths hapa.
Plumber, electrician, carpenter.
Naona tutakuwa na pesa mfukoni ya kuinua hii uchumi yetu.
Si hiyo ndio tulisema tufanye ama namna gani?
Ndio hivyo. Hebu endelea tu na hiyo mtindo.
Sasa kuna watu wengine wanasema ati tusimamishe hii kazi.
Hiyo haiwezekani hata kidogo. Waambie hii housing program ni unstoppable.
Ati wanasema unstoppable.
Yes, ama hii housing program haiko kwa katiba.
Iko kwa katiba.
Bwana William, unasema ukweli ama unanipima?
Section 43 ya katiba inasema mambo ya housing.
In fact, hiyo habari wafikishie leo.
Sasa umenimalizia. Nitawaambia umesema unstoppable.
Unye, Na hope umesikia hii story ya housing program.
Eh?
Hii program si mbaya, lakini mimi sitaki mchezo kwa shamba yangu.
Ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?
Hiyo shamba ni yangu. Hata Azimio waliniambia hivyo.
We shall deal with those individuals swiftly and effectively.
Sasa vitisho ni vya nini?
Do not fear. Do not fear.
Hata Ruto amesema yeye haogopi maneno ya koti. Hata waende juu wafanye nini, yeye ataendelea tu na hii housing program.
Na hiyo koti ndio ilisema sisi Azimio hatukushida.
Rais amesema ati koti iko na wafisadi wengi sana.
Yeye mwenyewe aliwekwa kwa hiyo ofisi na hii koti.
Sahii anapelekana na mahakama teketeke. Hebu imagine na venye siku bado mingi ndio turudi elections.
Siku zimebaki miaka 3, miezi 6, siku 28 aende nyumbani.
Hiyo itawezekana kweli? Huyu jamaa huwa na mahesabu kali sana. In fact, anajua kujipanga kisiasa.
Hata William Ruto akiwa yeye ndio atakuwa Chebukati 2027, nyumbani ataenda.
Huyu hawezi enda. Jamaa ni master wa kisiasa.
Na Wakenya wawe tayari kumpeleka nyumbani. Let this be a one term government.